Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika studio zako za Africa TV Swahili, na tukiwa katika kikao chetu maalum tupo na Ustaz Singa au kwa jina Othmani Singa kutoka Tanzania kule Dar es Salaam, naye sasa hivi akiwa yuko hapa Sudani, amemaliza digrii na sasa yuko katika ngazi ya master, na ndio maana nimependa kumuita Ustaz hata kama hasomi hasa katika majali ya dini, lakini wenyewe wataalamu watu wa master ni maustazi yani.
Mm. Mm.
Ni hasa yupo katika majali ya uchumi, na leo tutakuwa tunazungumzia katika upande wa benki al-Islam, benki za Kiislamu.
Sawa.
Vipi zinafanya kazi benki za Kiislamu na sasa hivi zinaonyesha zina matarajio gani yani katika kufaulu kwake tukilinganisha na benki ambazo zimezoeleka. Naam, Dokta au Ustazi Singa, karibu sana katika studio, na bila shaka kwamba upo tayari leo kutueleza vizuri kabisa kazi za benki ya Kiislamu na msingi wake au ile faida yake kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu.
Mm.
Karibu.
Asante sana.
Naam, labda kwanza moja kwa moja ukimaliza kuwasalimia wapenzi watazamaji, moja kwa moja tueleze maana kwanza.
Mm.
Kwa nini imeitwa benki al-Islam au benki za Kiislamu?
Mm.
Kwa nini inaitwa hivi?
Mm. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajmain. Amma ba'd. Wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa jina naitwa Athmani Singa Athmani, ni mkufunzi msaidizi katika chuo cha kimataifa nchini Sudan, International University of Africa. Na leo kwa ujumla katika kipindi hiki, kama alivyotangulia ndugu yangu Suleiman Khalifa Suleiman, kwamba tutazungumzia kuhusiana na benki za Kiislamu. Moja kwa moja nianze na maana ya benki za Kiislamu. Yaani benki za Kiislamu kwa ujumla limetokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni benki, pili kuna sifa za Kiislamu.
Naam.
Na tunapozungumzia benki tunazungumzia yani taasisi za fedha, kwa maana financial institution ambazo zinafanya kazi ya kupokea amana za wateja au customers kwa jina la kitaalamu, na vile vile kutoa zile amana walizokabidhiwa na wateja wanapozihitaji wenye nazo. Kwa hiyo hii ndiyo maana fupi ya neno benki. Lakini pia tunaposema kwamba hizi benki ni za Kiislamu, tunamaanisha kuwa yani benki hizi au taasisi hizi za fedha ni taasisi ambazo zinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo katika utendaji wake, katika operation zake na miamala yake ya kifedha, unakuta kwamba ina implement, inatekeleza misingi ya sheria za Kiislamu. Kwa mfano, unakuta benki hizi za Kiislamu hazina swala zima la riba kama ambavyo ilivyo katika conventional banks, yani benki ambazo si za Kiislamu. Kwa hii ndiyo maana fupi ya maana ya benki za Kiislamu kwa ujumla.
Kwa nini labda zisiitwe benki za Waislamu?
Naam, kwa nini zisiitwe benki za Waislamu? Kwa sababu yani benki hizi hazifuati maoni ya binadamu. Benki, tunapozungumza Waislamu, Waislamu ni watu ambao wanafata utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo benki hizi zinafata utaratibu wa Kiislamu na sio utaratibu wanaoweka wao Waislamu.
Waislamu.
Hapana. Kwa hiyo ndio maana tunaziita
Maana kwani Waislamu wanaweza kuweka utaratibu nje ya Uislamu?
wanaweza, kwa sababu wao ni binadamu, wanapatia na kukosea. Kwa hiyo ili ziwe na sifa ile ya Kiislamu, Islamic banks, ni lazima zifuate taratibu za Kiislamu.
Ndiyo.
Yani taratibu wanazoweka Waislamu, yani Waislamu wao wana taratibu ambazo wanaweza wakaziweka zikawa zinafuata misingi ya Kiislamu na zinaweza zikawa zifuate misingi ya Kiislamu na wakati huo huo wakazingatiwa kama Waislamu.
Ni Waislamu. Naam.
Kwa hiyo ndio maana nasema Islamic banks kwa sababu zinafuata sheria ya Kiislamu, hazifuati yani utaratibu wa Waislamu ambao unaweza Ukakengeuka ama ukafanyaje ukaenda.
Labda kuna tofauti gani baina ya benki za Kiislamu na benki za kawaida? Tuziiteje hizi benki za kawaida?
Tunaziita benki za riba kwa ujumla.
Benki za riba.
Benki za riba, na ndio maana fupi ambayo tunaitumia.
Kwa hiyo kuna tofauti gani baina ya benki za Kiislamu na benki za riba?
Naam. Kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba benki za Kiislamu kama ambavyo tumezitolea maana definition yake kwamba ni benki ambazo zinaendeshwa kwa misingi ya Kiislamu.
Naam.
Nukta ya kwanza. Benki ambazo si za Kiislamu zenyewe zinaendeshwa kwa misingi ambayo si misingi ya Kiislamu, kwa maana misingi yake, sheria zake ni sheria ambazo zimewekwa na viumbe. Tunaposema sheria za Kiislamu tunasema zimewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, ambaye anajua maslahi yetu na ambayo yana manufaa na sisi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunapata tofauti ya kati ya benki za Kiislamu na benki zisizo za Kiislamu. Lakini kwa ufafanuzi zaidi tunaweza tukasema benki za Kiislamu na benki zisizo za Kiislamu, kwa maana Islamic banks na conventional banks zinatofautiana katika maeneo mbalimbali. Mojawapo ni kwamba benki za Kiislamu zenyewe zinakuwa hazifanyi miamala ya riba, ambapo benki zisizo za Kiislamu zenyewe zinafanya miamala ya riba. Pili, benki za Kiislamu zinaendeshwa kwa misingi ya yani tunatofautiana katika terms of transaction, kwa maana yani katika mifumo ya utoaji wa mikopo tunafanyaje, tunatofautiana, na yote kwa ujumla inarejea katika tofauti kubwa, main difference ambayo ya kutotumia riba. Kwa mfano katika Uislamu tunakuta kwamba hatutumii miamala ambayo ipo katika traditional banks. Yani kwa mfano tunaita interest rate, interest rate tunatumia mathalan musharaka, mudharaba, murabaha, aqd al-istisna, tunatumia ijara, tunatumia tawarruq, tuna instrument nyingi ambazo tunazitumia katika mifumo ya utoaji wa mikopo. Lakini vile vile benki za Kiislamu zina benki ambazo zinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu katika upande wa miradi yake. Yani kwa mfano Uislamu, yani benki za Kiislamu haziwezi kuwekeza fedha katika miradi ambayo inakiuka misingi ya Kiislamu. Kwa mfano kuwekeza pesa katika uzalishaji wa pombe, jambo ambalo katika benki ambazo si za Kiislamu unakuta kwamba zile pesa ambazo zinawekwa katika benki, benki inaweza ikazichukua ikaziingiza katika miradi ambayo yani katika Uislamu ile miradi ni haifai.
Naam, pamoja na kwamba tunafahamu Mwenyezi Mungu alivyoizungumzia riba, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba riba imezungumziwa kwamba yote ambaye atakuwa anashiriki na riba basi yani ni mwenye kuanguka. Lakini watu wanaamini kwamba ile riba ndiyo inaongezea mapato na ndiyo inawapa mafanikio au tija. Na sijui katika benki za Kiislamu, kwa sababu unasema hakuna riba, sijui itapataje faida, na ile riba imeonekana ndio faida ambayo inapatikana.
Benki za Kiislamu zinapataje faida? Ndio swali la msingi. Benki za Kiislamu zinapata faida kupitia zile tunazoziita instruments za kuwekeza ambazo benki hizi zinatumia. Kwa mfano, Uislamu una kitu kinachoitwa murabaha. Murabaha ni katika jumla ya miamala ya kifedha ya Kiislamu ambayo katika benki za Kiislamu, ambapo benki na mteja, sawa, mteja anakuja katika benki, anaiambia benki, mimi nahitaji bidhaa fulani au nahitaji kitu fulani, nahitaji uninunulie, sawa. Benki inakuwa kama muuzaji wakati ule, ambayo benki inawasiliana na supplier, inanunua kile kitu, benki inakuja inakuwa yenyewe kama ni nani? Ni muuzaji, ni muuzaji.
Ni muuzaji ndio.
Kwa hiyo benki inamuuzia yule mtu kile kitu kwa faida, yani inaongeza pale faida, inakuwa kama yeye ndo anamuuzia, kama ilivyo ambavyo mtu katika duka anaenda kununua bidhaa, sawa, anaileta dukani, alafu anaongeza kiasi fulani.
Na ikiuza, yani inauza kama vile wanavyouza wengine.
Ukija
Mathalan imenunua gari, ukienda nje gari ya aina ile pengine itauzwa kwa bei fulani. Ehe.
Ili apale mtu ameshaongeza na cha kuongeza na faida yake.
Ndio.
Je, na wao watauza kwa mfano wa bei kama zile au wanaweza kuuza kwa bei yoyote wanayotaka wao?
Wanauza kwa bei ambayo wanaona inawahakikishia nini? Inawahakikishia gharama zao walizozitoa, kwa sababu swala la kununua gari si swala la kutoa pesa tu kununua ile cost price ya gari tu peke yake.
Mhm. Mhm.
Anaponunua gari, benki inaponunua gari, benki ya Kiislamu inaponunua gari, inalipia gharama za kulisafirisha lile gari, inalipia taratibu zote
Mhm. Kama wanavyofanya wafanya biashara wengine.
kama wanavyofanya biashara. Kwa hiyo yeye ata estimate ile gharama aliyoitumia, ataiongeza katika jumla ya zile gharama za ununuzi wa gari, na ataongeza kiasi cha faida kiasi fulani ambacho kitakuwa ni maalumu, na mnunuzi ambaye ni mteja wa benki atajua kwamba nimenunua gari hii kwa kadha kadha kadha.
Mm. Yaani unafikiri haiwezi ikatokea kwamba mteja akaja akaona bora ningeenda kununua kwa shirika fulani ambalo lipo, kununua katika benki hawa wameniongezea. Yaani haiwezi ikatokea hivyo kwamba mashirika yakawa yakauza kwa bei afadhali na benki kwa sababu umekuja umetaka, sawa, ikawa bei yake ni kubwa zaidi.
Kwa ujumla, yani mara nyingi tunaweza tukasema kwamba yani, na utaratibu wa Kiislamu hujamkataza mtu kama ana uwezo aende katika hayo mashirika ambayo anaona kwamba yeye anaweza akapata kwa gharama nafuu, lakini sisi tunaona kwamba ni gharama nafuu.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu benki inakuwezesha wewe, sawa, kulipia ile bidhaa ambayo unanunua, sawa, unaweza ukalipia taratibu taratibu bila tatizo.
Mhm. Taratibu taratibu. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo hii ni katika jumla ya, yani tunaweza kusema kama nini, kitu kama kinacho ni kama benki inakuwa ni kama facilitator, inakurahisishia baadhi ya mambo badala wewe kupoteza muda wote kushughulikia mambo gani na kitu gani, yenyewe inafanya kazi zile.
Naam, na hizi pesa ambazo watakuwa benki wao wanaenda kuchukua zile bidhaa ni za kwao au ni za wateja ambao wamekuja kuweka amana zao?
Hilo sasa ni swala la benki. Benki inaweza, kwa sababu benki inaingia mikataba au inaingia makubaliano na wateja kupitia akaunti kwa mfano za musharaka, kupitia akaunti za akaunti mbalimbali. Kwa hiyo zile pesa ambazo zinaingia katika benki, benki inaweza ikazitumia kuziingiza katika miradi ya maendeleo. Na mmoja wa miradi ni
Kwa makubaliano na wenye fedha.
anayechukua pesa, anaenda kuweka pesa benki, anaelezwa utaratibu mzima kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne.
Mhm.
Unapoleta pesa unataka ziwekwe katika akaunti ya akiba, ziweke katika akaunti ya uwekezaji kwa msingi wa murabaha, musharaka au kitu gani.
Mhm.
Kwa zile pesa ambazo zinaingia katika misingi ya kwamba mteja anakubaliana na benki kwamba pesa zangu naziingiza katika misingi ya uwekezaji kwa njia ya musharaka.
Mhm.
Kwa maana pale moja kwa moja amekubaliana na benki kwamba benki itumie pesa zile katika miradi yoyote ya maendeleo ya halali.
Mhm.
Kwa hiyo benki inaweza katumia zile pesa kwa ajili ya kufanya jambo hili hili la murabaha bila tatizo lolote.
Na inakuwa yani kama ni musharaka kwamba ile faida inagaiwa, wanaigawa kwao na kwa yule mwenye pesa.
Ndio. Hiyo ndio misingi ya musharaka, kwamba musharaka ni kwamba mnachangia wote mtaji.
Hebu naomba tueleze vizuri hizi kazi ambazo zinafanyika kule na huu muamala ambao unafanyika kule, hizi tofauti, pengine kama umezungumzia kuna mtu anaweka tu hataki ifanyiwe chochote, sawa, na kuna mtu anaweka ifanyiwe biashara. Hebu tueleze hizi system ambazo zinafanyika kule, hizi kazi zinazofanyika kule benki ya Kiislamu.
Kwa ujumla, yani akaunti zote za akiba, kuna mtu pesa yake anakuja kuiweka benki kwa misingi ya kwamba ameweka akiba, wanaita iddikhar, saving.
Mm.
Bwana mimi katika misingi bwana akiba, sawa, pesa yangu hii wakati wote anaweza akaenda kufanyaje, kuchukua.
Mhm. Nikaichukua. Naam.
Lakini kuna mtu anachukua pesa anaenda kuweka benki kama katika akaunti ya investment. Na investment maana yake anakubaliana na yote kwamba benki inaweza akatumia pesa yake katika murabaha, katika musharaka, katika mudharaba. Kwa hiyo anachotakiwa kuelewa ni misingi ya hizi kazi tatu au hii miamala mitatu.
Mhm.
Murabaha. Murabaha ni kama biashara ya kawaida. Benki inajitokeza kama muuzaji, inamuuzia mteja mmoja, na ina masharti yake na utaratibu wake. Ingawa murabaha imekuwa na mitazamo tofauti baina ya wasomi, wengine wanasema kwamba kuna
Labda ili neno murabaha huwezi kutupatia kwa Kiswahili?
murabaha ni kuuza kwa faida, yani kwamba ni kuuza kwa, yani kwa cost price, kwa bei ya nini, ya bidhaa Pamoja na kuongeza faida asilimia maalum katika ile bidhaa.
Mhm.
Kwa murabaha ni neno ambalo kwa Kiarabu yani mufaala, kushirikiana, kupeana faida.
Mm.
Yani benki, sawa, inampa faida nani?
Mhm.
Mteja kwa huduma zake, na mteja anaipa nini benki?
Mhm. Faida.
Faida. Kwa murabaha ni kitendo cha kupeana faida, ni maana yake ni kupeana faida.
Mhm. Mm.
Ehe. Lakini kwa maana
Sio faida moja kwa moja, ni kupeana faida.
ni kupeana faida, ni kupeana faida.
Mm. Ndiyo.
Hiyo ndio maana ya, na kuna masharti yake na conditions zake mbalimbali ambazo lazima ziwepo ili iwe ni murabaha.
Kwa sababu nimeona kwamba na hii riba pia wakaitafsiri kusema kwamba ni faida. Sasa tukija tukisema na murabaha ni faida, si itakuwa ni pale pale, lakini tofauti.
Sisi
Ehe.
tofauti tunayosema kwamba kati ya riba na riba ni nyongeza, kama tunasema yani kwamba riba aziada katika Kiarabu ni nyongeza, lakini nyongeza hii tunakuta kwamba yule ambaye anaipata hafanyi lolote.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Yani kwamba mtu amekaa, kwa mfano Suleimani, mimi nina shida, nakuja kwako naomba bwana nikopeshe.
Mhm. Mhm.
Nikopeshe kiasi gani bwana Athumani? Nikopeshe bwana milioni 1. Sasa nakupa milioni 1, lakini milioni 1 yangu ukirejesha urejeshe milioni 1 na 100,000 au milioni 1 na 500,000, yote yanawezekana, sawa.
Na nusu. Mhm.
Wewe ufanye, umelala nyumbani na mke wako, mimi nahangaika huko nachuma pesa, mimi nakuja kuletea wewe zaidi. Kwa hiyo Uislamu umezingatia hii faida kwamba ni kama vile kumuongezea mzigo nani? Maskini ambaye amekuja na shida, unamuongezea nini?
Mm.
Shida nyingine, kwamba alikuja na tatizo moja umtatulie, badala kumpa milioni 1 kwamba bwana, baada ya muda fulani rejeshe milioni 1 yangu.
Mm.
Wewe baada ya kufanya hivyo unamwambia bwana, chukua milioni 1 uniongezee milioni 1 na 100,000.
Mhm.
Wakati anachoenda kukifanyia kazi hakina uhakika kwamba kinaweza kikampa faida ama hasara, au anaweza akawa na matarajio ya faida, lakini bahati mbaya biashara zina mengi yanatokea.
Sasa benki za Kiislamu kama hivi unakwenda kuazima pesa, kukopa pesa kama hiyo ikupe pesa ya mtaji, wao watapata vipi yani katika ile pesa wanayokupa wewe? Watapata vipi faida ambayo unasema ni kupeana?
Na ndio maana nasema hivi, kwa misingi hii ya musharaka, sawa? Kwa misingi ya musharaka na mudharaba na murabaha, benki inapata faida.
Mhm, mhm, mhm.
Benki, sawa? Ukienda, yani kwa mfano unaenda wewe, sawa?
Nimechukua milioni 1 benki.
Umechukua milioni 1, Umechukua milioni 1 benki.
Ehe. Mhm.
Haya. Sawa, hamna tatizo. Umechukua ile milioni 1, umekupa bana milioni 1 kadha. Na mara nyingi katika benki zetu za Kiislamu, ndio maana kuna baadhi ya miamala haipo katika benki zetu za Kiislamu.
Mhm.
Kuna kitu kinachoitwa al-qardul hasan.
Mm.
Yani mkopo mwema, yani tulikuwa kwa maana nzuri, mkopo mzuri.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Mkopo mzuri. Mara nyingi benki hizi zimekuwa zinafanyaje? Yani mara nyingi benki za Kiislamu zinazofanya hivi sasa, yani kwamba wewe unakuja unahitaji pesa ya biashara, inakuhudumia kukupatia zile nini?
Mhm.
Facilities, sawa? Na zenyewe zinakuwa kama mshirika wako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo faida ile mnafanyaje?
Mhm.
Mnagawana.
Mnagawa faida.
Mnagawana.
Sio kwa maana chukua milioni 1 tuletee milioni 1.5.
Hakuna tuchukua milioni 1.
Faida utakaoipata ndio tunagawa.
Faida utakayoipata ndo tunagawana.
Mm.
Faida itakayopatikana sio kwamba chukua milioni 1 niletee na hasara pia.
Na hasara pia ndio.
Na hasara pia. Yani Uislamu yani wanasema mara nyingi, yani katika kuna neno linalotumika mara nyingi kwamba yani biashara au benki za Kiislamu qaima ala asasi almusharaka fi almaghnam walmaghram, yani kwamba tunashirikiana katika faida na katika hasara.
Mm.
Hiyo ndiyo tofauti kati ya benki za Kiislamu na benki zisizo za Kiislamu.
Mm. Ndio.
Benki ambazo si za Kiislamu haziangaliwi umepata faida wala umepata nini hasara.
Hasara. Wao wanaangalia chao tu wanachokitaka cha ziada.
Inachozingatia wao, tuletee milioni yetu 1 na 100,000.
Ndio.
Lakini benki za Kiislamu ukipata hasara kuna utaratibu wake maalum, na kama hasara haijatokana na uzembe wako kuna utaratibu wake maalum.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hii ndio tofauti kubwa kupitia yani kutoka yani kati ya benki za Kiislamu na benki ambazo si.
Naam, ulikuwa unazungumza katika hii njia kueleza kuna wale ambao wanaweka sawa, eh? Alafu kuna wale wanaoweka kwa makubaliano labda ya musharaka, murabaha. Ulitaja tatu hizi: musharaka, murabaha, mudharaba, si Ndio.
Ndio, ndio.
Hebu murabaha ndo ambayo umeieleza, na hii mudharaba inakuwaje na maana yake ni nini?
Ndio. Mudharaba na musharaka. Musharaka ni kwamba benki inashirikiana na wewe, sawa, inakupa mtaji, sawa, na wewe unachangia kiasi cha mtaji, sawa bana, labda mradi ambao unataka kuanzisha utagharimu milioni 2, benki inatoa milioni 1 na wewe una milioni ngapi?
Ndio.
Milioni 1.
Ndio.
Faida itakayopatikana, sawa, mnagawana kulingana na capital ratio, vile viwango vya mitaji mlivyofanyaje, mlivyochangia, sawa. Hii ndio nini musharaka.
Naam.
Kwa maana benki anaweza asiingie moja kwa moja katika utendaji, sawa. Wewe ukaingia katika utendaji na mshahara utazingatiwa kama gharama ya huo mradi, sawa, na utapata faida kwa mujibu wa kila mmoja na mtaji aliofanyaje, aliochangia.
Ndio.
Ama mudharaba. Mudharaba ni kwamba benki inakupa nini? Mtaji.
Ndio.
Yani benki yeka, hakuna kwamba eti wewe na benki mnashirikiana, kwamba benki inakupa wewe kwa kuzingatia wewe kwamba una utaalamu fulani. Bwana Suleiman bwana ni mtaalamu katika jambo fulani, katika kufanya repair za ndege, sawa.
Ndio.
Anahitaji nini? Anahitaji mtaji. Bwana chukua hii pesa, sawa, kafanyie nini? Kafanyie hiyo huo mradi wako, hiyo kazi yako, sawa.
Kazi yako. Ndio.
Faida tutafanyaje? Tutakuja kufanyaje? Kugawana.
Kugawa.
Musharaka wote mnashirikiana katika mtaji.
Katika mtaji. Naam.
Mudharaba nakupa pesa, kafanye huko, njoo tutafanyaje?
Ndio.
Tutagawana. Kwa hiyo wewe umetoa mtaji, yeye katoa nini? Akili na juhudi na nguvu zake.
Na nguvu zake na naam.
Kwa hiyo ndio tofauti kubwa kati ya musharaka na mudharaba. Murabaha imeeleweka kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Kwa hiyo hii ndio miamala, lakini miamala ya kifedha katika benki za Kiislamu haishii katika hizi pande tatu.
Tatu.
Na katika jumla kama ambavyo tutazungumzia kuhusiana na changamoto za benki za Kiislamu kwamba yani kwamba tuelewe kwamba murabaha, mudharaba, musharaka, hii ni sehemu ya sehemu, sio kwamba ndio miamala yote ya benki za Kiislamu, ni sehemu ya miamala ya benki za Kiislamu.
Naam, tupate kwanza alustazi, tupate mapumziko kwanza mafupi, kisha tutarudi tena kuendelea kutueleza miamala mingine ambayo itakuwa inafanyika kinyume na hii mitatu. Mpenzi mtazamaji, basi usiondoke. Si kwamba tunazungumzia benki za Kiislamu kwamba tuwaachie kufanya hivi wa benki tu, lakini hata wewe unaweza ukatumia hizi njia za benki ukafanya na mwenzio. Si lazima uunde benki, sawa, au na taasisi maalum. Kwa hiyo baki nasi ili kuweza kujifunza mengi ambayo yanafanywa katika benki za Kiislamu, nawe uweze kufanya katika maisha na jamii yako. Tupate mapumziko.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duniani watu ni wengi, lakini swali la kujiuliza ni nani aliyekuwa mbora zaidi?
Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, hakika mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an alafu akawafundisha na wengine. Basi ili kujifunza Qur'an kupitia runinga yako, basi ungana nami kila siku ya Jumamosi katika kipindi cha Warattil saa 11 jioni katika majira ya Afrika Mashariki kwenye channel hii hii ya Afrika TV Swahili. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia luninga yako, basi kipindi chetu ni kipindi maalumu ambacho tuko na Ustazi Singa leo siku ya Jumapili mida hii tukizungumzia benki za Kiislamu. Na tuingie moja kwa moja al-akhi katika nukta zetu. Tulishazungumza miamala mitatu ambayo inafanyika katika benki za Kiislamu.
Naam.
Nilitaka turudi nyuma kidogo kupata historia, lakini kwanza hebu tueleze hii miamala mingine ambayo inafanyika pia katika benki za Kiislamu.
Naam. Kuna miamala mingi ambayo inafanyika, inatakiwa kufanyika na benki za Kiislamu. Baadhi yake yani zimejitahidi kufanya katika hiyo miamala, lakini benki nyingine bado. Kuna kitu kinachoitwa aqdul istisna, yani kwa maana ni kama mkataba unahusiana na muamala wa ujenzi, kitu kama hicho.
Ndio.
Yani kwa maana benki inaingia makubaliano na mteja, anakuja benki, nimekuja, yani ina kama itakufanana na murabaha, lakini yenyewe kidogo inachukua sura ya istisna.
Ndio.
Kwa maana mteja anakuja anaiambia benki, bwana, mimi nahitaji nyumba. Mtu ambaye anahitaji nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo kwa manunuzi ya nyumba ya moja kwa moja sina uwezo nayo, nilikuwa nahitaji nyumba yenye sifa kadha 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 kadha, naomba nifanyiwe muamala huu.
Ndio.
Anakuja anatoa sifa zake, benki inamuita engineer. Baada ya kuwa amekubaliana, anafanya estimation ya makadirio ya ujenzi wa nyumba. Benki inatafuta kiwanja au kama kiwanja anacho mteja, benki inafanyaje? Inamjengea. Halafu yanakuwa makubaliano kati ya benki na mteja kulipa zile gharama ambazo benki imefanyaje, imeziingia.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni katika jumla ya miamala ambayo pia inatakiwa ifanywe na benki za Kiislamu. Lakini pia nimeona kwa mfano Tanzania Amana wameanza, lakini katika sura ya viwanja. Kwa maana yani so uwe na kiwanja, ni kwa maana Amana yenyewe inatafuta viwanja, viwanja vinakuwepo, alafu inakuzia kiwanja, wewe unalipa taratibu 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 mpaka bado haijafika katika, sijasikia kama wamefika katika ujenzi, lakini katika level ya viwanja nimeacha hiyo inafanyaje, inafanyika.
Uwe na kiwanja yani. Alafu inakuuzia kiwanja. Bado haijafika katika ujenzi.
Kwa hiyo kuna miamala mbalimbali.
Ndio, ndio.
Kwa mfano benki inaweza ikajenga, sawa, ikakubaliana na mteja, bwana, mimi kuna moja kuna mbili, ikajenga ikakodisha, na baada ya kukodisha kwa muda ikakubaliana na mteja ikamuuzia kabisa mteja wake.
Ndio, ndio.
Kwa kuna miamala mbalimbali ambayo Uislamu imefanyaje, imeibeba.
Na hii inakuwa kwamba wewe ukitaka kufanya miamala kama hiyo na benki ya Kiislamu lazima uwe mfanya kazi katika taasisi fulani au katika serikali, kwamba ile malipo wanakata kule, au hata kama ni mtu unapika chai na maandazi.
Yani kikubwa watu wanachokiangalia ni hasa benki, na ndio maana ambaye mtu anapotakiwa kwenda kuchukua mkopo anatakiwa awe na dhamana, sawa.
Ndio.
Sababu benki inaingia gharama kufanya yale mambo, sawa, na ina shughuli nyingi.
Naam.
Ili kuto kuingia hasara, ni vyema mtu na benki zinashauri mtu kuwa na na kitu ambacho anachokitegemea kinachomuingizia kipato.
Mhm.
Sio lazima awe mfanyakazi serikali, anaweza hata mfanyakazi katika sekta binafsi au akawa na biashara zake mwenyewe ambazo benki kwa tathmini yake naona kwamba anaweza kufanyaje kurejesha hichi kiwango taratibu taratibu.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri, na benki pia zinashauri na hata wasomi wa dini pia wanashauri kwamba mtu awe na kitu ambacho kinamwezesha, kwa sababu ukiliachia jambo hili wazi, hata mtu ambaye yupo mtaani kazi yake kucheza mpira asubuhi na jioni atakuja atataka naye vile vile, atasumbua.
Ndiyo. Mhm. Naweza akaja akafanya fujo alafu naam.
Kwa hiyo na ndio maana hilo jambo limekuwa likishauriwa sana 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 sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hali iko kama hivyo, yani si lazima uwe mfanyakazi wa serikali, yani unaweza ukawa mfanyakazi katika sekta binafsi au unaweza ukawa na biashara vyako, lakini vinakuwezesha wewe kufanyaje kulipa.
Mhm. Mm. Lakini nahisi inategemea na miamala, kwa sababu kama ni muamala wa kiwanja wamekununulia, hata kama unauza tungule nini utakuwa unalipa. Ukishindwa sio unachukua kiwanja chao,
Ukishamaliza kulipa unachukua kiwanja chako, na umeshindwa kulipa basi kuna taratibu za wanaangalia umekitoa na kile ambacho namna gani.
na umeshindwa kulipa, wanaangalia kile ambacho umekitoa. Mhm.
Pia kuna swala la kukaa chini na kuzungumza, kuangalia namna gani, yani kwamba ule muamala utafanyaje, utakamilika.
Mhm.
Na hata ikitokea kubadilisha muamala, kuna baadhi ya mambo, kuna consideration, special consideration. Nimekuta kuna mtu mwaka 2015 16 nimekuta mtu ana biashara yake tu ya kawaida tu na anaamini alikuwa na biashara yake ya Tigo Pesa, sawa.
Ndio. Mm, mm.
Akaambiwa na mimi kwa biashara na shughuli zangu tunazozifanya ninaamini kwamba nimeenda Amana, nimeenda kuomba kwamba nahitaji kiwanja na kitu gani, naamini nitafanyaje, nitalipa.
Ndio, ndio.
Umeona? Na amepata, amefanikiwa kwa maelezo yake. Kwa hiyo si swala la kuogopa sana. Sasa hivi viwanja vya milioni 3, milioni 4.
Naam, sasa turudi hebu katika kuanzishwa kwa hizi benki za Kiislamu. Labda kwa nini zilianzishwa na zilianzishwa wapi na ni mwaka gani zimeanza na mpaka sasa labda zinaelekea vipi, kuwa na faida au bado inaonekana ni kitu kidogo? Mhm.
Kwa ujumla benki za Kiislamu zimeanza na kuanza kwa dola ya Kiislamu. Nchi ya Kiislamu kipindi kile ambacho Mtume alikuwa ndio amiri jeshi mkuu, ilikuwa na kitu kinachoitwa yani hazina ya serikali ya Kiislamu.
Mm. Tangu kipindi hicho.
Tangu akaja Umar, Abubakar, Umar akaasisi mambo mengi.
Naam.
Miongoni mwa mambo aliyoasisi ni mfuko wa fedha za serikali.
Ndio, ndio. Mm. Naam.
Na akaboresha, akafanya maboresho makubwa. Na nakumbuka hii walikuwa wanaita Bait Mali Muslimin, kwamba ni kama hazina kuu ya dola ya Kiislamu.
Mm.
Alikuja Hindu ibn Utba bintu Utba, alienda kwa Umar akamwambia Umar, bwana, mimi ninahitaji nikopeshwe.
Ndio.
Nifanyaje? Nikopeshwe. Ukopeshwe kiasi gani? Nataka dirham 4,000. Dirham ngapi? 4,000.
4,000.
Pesa nyingi sana.
Naam.
Umar akamfanyia ule muamala, akamfanyia taratibu, akampa zile dirham ngapi? 4,000.
Mhm.
Akatoka akaenda nje ya mji wa Madina. Hindu ibn Utba akafanya biashara, lakini hakufanikiwa katika biashara.
Mhm.
Akarudi Madina baada ya muda na kumweleza Umar, bana, mimi nimepata hasara katika ile biashara nilikuwa nimefanya. Umar akamwambia kwamba lau kana mali la taraktuhu, ingekuwa pesa hiyo ni ya kwangu ningeiacha, lakinahu malu almuslimin, lakini hiyo ni mali ya kina nani?
Mhm. Ya Waislamu.
Ya Waislamu. Jitahidi kwa namna yote pesa hiyo ifanyaje, irudi, kwa sababu ni pesa ya Waislamu.
Irudi. Mhm.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huduma za kibenki zilianza muda mrefu, sawa.
Ndio, ndio.
Lakini kufuatia kuanguka kwa Waislamu na kuanguka kwa dola ya Kiislamu, mifumo hii ilifanyaje? Ilitoweka, hasa mwaka 1924 dola ya Kiislamu ilipoanguka nchini Uturuki, mambo mengi ya Waislamu yalifanyaje? Yalianguka. Lakini kuamka upya kwa benki za Kiislamu zilianza katika nini? Experiment ya kwanza ilikuwa, first attempt ilikuwa Malaysia mwaka 1940 kabla vita kuu ya pili ya dunia.
Mhm.
Kwa Malaysia walianzisha jaribio hili la kuanzisha taasisi ambayo watu watakuwa wanaweka pesa ndani yake na pesa zile wanakopeshwa wengine bila faida, bila riba.
Mm.
Lakini jaribio hilo lilifanyaje? Likaenda, halikupata mwamko mkubwa. Baadaye likaja jaribio jingine ambalo lilikuwa Pakistani Pakistan ilikuwa miaka ya 1950 baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ambapo walianzisha benki ya akiba. Wale wenye uwezo wakawa wanachukua zile pesa, wanaweka pesa zao katika taasisi hiyo, pesa zile wanakopeshwa wakulima kwa ajili ya kununua mbegu, kununua zana za kilimo. Baadaye wale wakulima wakishauza mauzo yao, zile pesa wanafanyaje? Wanazirudisha bila faida.
Ndiyo.
Lakini pia jaribio hili la pili pia lilifanyaje?
Ilianguka.
Lilifeli. Na jaribio pekee ambalo lililofaulu ni jaribio ambalo lilifanyika nchini Misri mwaka 1960 na ngapi? 63. Jaribio hili lilifanyika kijijini huko ambapo watu walikuwa wanaweka pesa, na lenyewe vile vile lilikaa muda mrefu mpaka ikafikia hatua wakapata watu takriban 59,000 ambao walikuwa wanaenda kuweka amana zao katika benki hiyo. Lakini katika sura rasmi ambayo dunia inatambua rasmi ya majaribio ya attempts za benki za Kiislamu ni majaribio yaliyokuwa yamefanyika. Kwa mfano, kongamano la mawaziri wa nchi za Kiislamu, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Kiislamu katika kongamano lao waliokaa wakaanzisha benki ya Kiislamu ya maendeleo, ambayo benki ilikuwa ni kama benki kuu.
Walikaa, kongamano hili lilikuwa sehemu gani?
Kongamano hili lilikuwa, kama sijasahau, ilikuwa Dubai.
Mhm.
Ilikuwa Dubai, lakini makao makuu ya benki hii ambayo yalianza mwaka 1974, 74, 75, makao makuu yako Jida, Saudia.
Ndiyo.
Saudia. Kwa hiyo kwa mfano ikaanzishwa vile vile Banku Faisali Al-Islami na benki nyingine mbalimbali ambazo zilianzishwa, ambazo hizi ndio zilikuwa ni kama msingi wa benki hizi za Kiislamu na kuchukua sura yake mpya mpaka sasa. Kwa nchi yetu Tanzania kwa mfano tulianza 2009 kitu kama hicho.
Ndiyo.
Amana fikra yake ya kuanzishwa Amana Benki ilianza 2009, kupata kibali benki kuu 2011 kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla hii ndio historia fupi ya benki hizi za Kiislamu. Na katika nchi za Afrika, Masri na Sudani, yani katika nchi ambazo zilipiga hatua kubwa na ndizo za mwanzoni mwanzoni kuanzisha benki za Kiislamu.
Za Kiislamu, ndiyo.
Kwa hiyo hii ndio historia fupi kuhusiana na benki za Kiislamu. Na sasa benki hizi za Kiislamu zimepiga hatua kubwa. Tunaona Ulaya sasa hivi kuna benki za Kiislamu.
Mm.
Tunaona hivi sasa hadi benki ambazo si za Kiislamu zinafungua Islamic Windows. Yani katika kuna matawi fulani bwana tunafanya muamala wa Kiislamu.
Ndani ya benki ya wa Kiislamu, ndiyo.
KBC, KCB wamefungua na wao tawi la Islamic Banks katika benki yao.
Mhm.
Benki si ya Kiislamu, ni conventional bank, lakini imefungua tawi la benki la Kiislamu katika benki yake.
Mhm. Ndiyo.
Amana hivi sasa wana matawi mangapi? Kwa hiyo tunaona kwamba na kuongezeka kwa hitajio la benki za Kiislamu, hili linaonyesha umuhimu na kazi kubwa benki za Kiislamu inazifanya ukilinganisha na benki nyingine ambazo zinafuata mifumo ya nini? Ya riba. Watu wanaona niende kuchukua mkopo wa riba, ngoja niende kwenye nini?
Ya riba.
Kwenye benki ambayo haifanyaje?
Haina riba.
Hainichukui riba.
Mm.
Kwa bora niende kule nikakope zana za uzalishaji, nitarudisha taratibu taratibu. Kwa hiyo hivi sasa benki za Kiislamu zimekuwa kwa kiasi kubwa na mtaji wa benki za Kiislamu umekuwa mkubwa, na Waislamu kwa ujumla hivi sasa wana mwamko na benki zao.
Ndiyo.
Kazi iliyobakia kubwa ni kwamba uelewa wa benki za Kiislamu na umuhimu wake na watu kuzipa moyo kwa kuenda kufanyaje, kuweka pesa katika benki za Kiislamu. Kwa hiyo ndio historia fupi ya benki za Kiislamu duniani na Tanzania kwa ujumla wake.
Labda Tanzania sasa hivi ni hiyo Amana tu peke yake na matawi yake yako sehemu gani kama umeshafanya survey hii?
Kwa ujumla Amana ina matawi pale pale da, na ina matawi hivi sasa imefungua matawi na maeneo mbalimbali, yani katika mikoa kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo, na bado inaendelea kufungua.
Mm. Mm.
Nimesikia kitu kama Mbeya, yani kuna mikoa kadhaa ambayo ina matawi ya benki ya Amana, na mpaka sasa bado kuna jitihada za kufunguliwa matawi mbalimbali
Mhm.
za benki za Kiislamu. Tunaamini inshallah baada ya miaka 10 15.
Na hii Amana Benki ilikuwa ni kwa yani waanzishaji wenyewe ni Watanzania au ni wawekezaji kutoka nchi nyingine?
Hapana, waanzishaji wa Tanzania wenyewe walikaa 2009, walikaa wakasema, jamani, kuna haja ya kuanzisha kitu kinachoitwa benki ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Wafanya biashara wakubwa wakakaa na kukubaliana kwamba tuanzishe benki ya Kiislamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kikao chao ambacho walichokaa 2009, wakupitisha maazimio na kuweka mtaji ambao ulikuwa ni zaidi ya bilioni mia ngapi, bilioni 200 kitu kama Hicho. Mtaji ulikuwa kama bilioni 200, na Benki Kuu baadaye ulitoa kibali cha muda, ukaja ukatoa kibali cha kudumu. Nakumbuka tarehe 24 Februari 2011 kitu kama hicho, Benki Kuu ikaidhinisha rasmi benki ya Kiislamu ya Amana.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni Waislamu wenyewe na wafanyabiashara wa ndani ndio ambao wamethubutu kuanzisha benki ya Kiislamu.
Ndiyo. Labda kwa kuwa bado ni chache kulingana na benki za riba, ni nyingi sana.
Ndio.
Vipi labda inakuwa ni gharama kubwa sana kuanzisha benki, ili pengine na Waislamu wengine wanaweza pia wakaja na fikra wakasema na sisi tunaweka, na wengine wakasema na sisi tunaweka, na wengine mpaka zikawa ni nyingi zaidi ya zile za riba. Pengine zikiwa nyingi ndio watu watakuwa ni wengi zaidi wawekezaji kuliko zikiwa chache. Sijui inakuwa kuna uzito gani au wepesi gani?
Kwa ujumla swala la kuanzisha benki si swala ambalo ni jepesi jepesi kiasi hicho. Ni kwamba inahitaji ni commitment, kuchukua, yani kuazimia. Kuazimia kwamba watu waazimie. Tanzania tuna wafanyabiashara wengi wa Kiislamu na sio wa Kiislamu, tuna wengine ambao sio wa Kiislamu, sio Waislamu, ambao wakisema bwana tunataka kuanzisha benki nyingine ambayo haifuati utaratibu wa riba, inafuata nchi, wanaweza hizo bilioni ngapi?
Ndiyo.
Bilioni 200 wanaweza.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini yani kingine kinachozuia ni kwamba bado tuna changamoto nyingi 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 katika kufanikisha shughuli zetu hizi, hasa katika benki za Kiislamu.
Yaani kwamba ukitaka kuanzisha kitu kama hichi lazima kwanza uwe na pesa we mwenyewe. Ile benki iwe na pesa yake.
Kwanza uwe na pesa.
Isiwe unaanzisha kwa kutarajia wawekezaji na
Uwe na pesa kwanza. Pili, uwe na wataalamu wa kutosha.
Ndiyo.
Wataalamu ambao wamebobea katika maswala waliosoma katika maswala ya banking na finance katika vyuo vikuu wako wengi, lakini ambao wanaelewa taratibu za miamala hii ya Kiislamu wangapi?
Wa kuendesha zile. Ndiyo.
Kwa tatizo ni katika kuwepo na wataalamu wa nini wa kutosha, ukiachilia mbali nini mtaji, na vile vile azma ya kwamba ili jambo ni letu, tulisimamie, tufanye haya mambo kwa wingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo matatizo makubwa yako katika pande hizo tatu, lakini labda tatizo jingine kubwa labda na vile vile masuala ya sheria.
Ndiyo, ndiyo.
Benki za Kiislamu bado ni kama tunavyosema kwamba ni majaribio mapya ambayo hata maana benki 2009 2019 miaka 10. Kuna siku nilikuwa namuuliza Dr. Faruku pale kwenye kitivo, akaniambia, aliniuliza Tanzania kuna benki ya Kiislamu ambayo inaendesha shughuli zake kwa njia ya Kiislamu. Nikamwambia benki gani?
Ndiyo.
Nikamwambia kuna benki inaitwa Amana.
Amana.
Ina miaka mingapi? Nikamwambia ina takriban miaka 10 toka 2011, 2009, 2000. Akasema bado mpya sana. At least ungeniambia ni miaka 30, sawa, au 40.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo bado ni jaribio jipya, na tunataraji kwamba mabadiliko ya kisheria yatafanyaje, yatafanyika, ambayo yatawezesha, yataweka mazingira rafiki ya kuanzishwa kwa benki nyingi za Kiislamu.
Ndiyo. Kwa hiyo zaidi unaona kwamba kuchelewa kwa nchi kuweka benki kama hizi ni kukosa wataalamu na sio wawekezaji, au wawekezaji pia wanachangia, lakini
Bado kukosa wataalamu, yani kuna factors mbalimbali, kuna sababu mbalimbali. Kwanza yote ni kwamba ile kwamba commitment ile sacrifice kwamba tuanzishe benki ya Kiislamu. Unajua kila kitu kinaanza na nini? Na ile tunaita kwamba desire, yani kwamba utashi.
Ndiyo.
Utashi kwamba tunataka, tuna nia ya kuanzisha benki ya Kiislamu. Benki ya Kiislamu. Hilo la kwanza. Pili, baada ya kuwa na nia hiyo, kuwepo na pesa. Kama mobilization itakuwa ni nzuri ya kupata mtaji na nia ya dhati, utashi ukafanyaje, ukakuwepo. Sawa?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Naamini kama ambavyo Amana imefanyaje, imefanikiwa, na majaribio mengine ya taasisi za kifedha za Kiislamu nazo pia zitafanyaje, zitafanikiwa. Tumeweza kuwa kuna SACCOS hivi sasa za Kiislamu katika taasisi mbalimbali. Tunaona Tampro wana SACCOS zao za Kiislamu, sio hizi SACCOS ambazo mtu unakaa yani kwamba unakopeshwa na riba juu.
Ndiyo. Na riba juu.
Kwa hiyo kama majaribio sasa hivi kuna Zaka na Sadaka Foundation wameanza, kuna taasisi nyingi, kuna Albaraka, yani kuna taasisi nyingi ambazo zimeanzishwa hivyo taratibu taratibu taratibu, mwisho zikafanyaje, zikakua. Kwa hiyo tunaamini tukiwa na nia ya dhati ya kuanzisha benki hizi tutafanikiwa.
Ndiyo. Naam.
Tutafanikiwa bila tatizo lolote.
Mm. Naam, kwa hiyo zaidi unachowaambia sasa wasomi pamoja na wale wafanyabiashara au watu mbalimbali, unawaambia nini kuhusiana na fikra hii ya benki za Kiislamu?
Mimi ninachowashauri na ninachowaambia ni kwamba hitajio la Waislamu hivi sasa, mbali na mahitajio mengine, ni hitajio la kuwa na huduma za kifedha za Kiislamu.
Ndiyo, ndiyo.
Tufahamu kwamba huduma za kifedha za Kiislamu ni wajibu wa kisheria, ni wajibu wa kisheria, hasa sheria ya Kiislamu.
Mm.
Kwa Muislamu pamoja na kufanya ibada, pamoja na nini, anatakiwa pia amuabudu Mungu, kwa sababu dhana ya ibada kama ambavyo watu wamekosea kuifahamu, misconceptualization of the term worship, yani kwamba wame confine eneo la ibada katika ibada hizi za kuinama na kuinuka misikitini na nini, wakati ukiangalia hazi constitute hata asilimia nini dakika 25 kwa siku.
Mm. Naam. Mm. Mm. Labda pengine wanahisi benki za Kiislamu ni kwa ajili tu ya umma, yani faida yake au manufaa yake, na mara nyingi mtu anapoanzisha kitu anataka kujiangalia yeye mwenyewe kwanza atanufaika vipi. Sasa sijui unazungumza vipi hapa.
Mimi ninaamini kama yani benki za Kiislamu zikianzishwa na ile miamala ikafanyaje, ikafanyika, na kukawa na swala la kutoa elimu ya kuhusiana na umuhimu wa benki za Kiislamu, watu waelewe.
Mhm.
Wangapi Tanzania wanauelewa kwamba kuna benki za Kiislamu, kwamba benki za Kiislamu zina kadha, zina kadha, zina kadha?
Mhm.
Wangapi wanaelewa?
Mhm.
Hakuna. Kwa hiyo wakiamua na wakaweka huduma za benki za Kiislamu kama inavyotakiwa, naamini mwitikio wa watu utakuwa mkubwa na faida watapata nyingi.
Mhm. Hawa watakaoweka
Hawa watakaweka faida watapata nyingi ya halali ambayo haina tatizo.
ya halali kabisa. Ndio.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi ni kwamba Mwenyezi Mungu hatowaacha kwa nia yao njema ya kuhudumia Waislamu.
Na Naam, asante sana Ustazi Othman. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza muda wetu, na pia nashukuru kwamba umetupa somo zuri sana. Aliyekuwa nasi leo bila shaka amefaidika vya kutosha. Allah akujalie kila la kheri, umalize masomo yako nawe ukawe mmoja wa kuleta fikra nyingine, ukiachana na Amana Benki, ulete benki nyingine ya Kiislamu Tanzania.
Inshallah ndivyo tunavyoomba.
Na mimi usinisahau.
Inshallah, kwa kuwa mwenyewe pia ni inshallah tupo pamoja.
Tutakuwa pamoja katika kuleta fikra inshallah. Na mpenzi mtazamaji, basi tunamaliza kipindi chetu. Sisi sote hapa tumekutana leo ni wasomi wa uchumi. Basi tarajia mema kabisa kutoka na Waislamu mbalimbali na yale yetu ambayo yanapasa katika Uislamu na jamiamala ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, ni kuache katika Africa TV na vipindi vingine mbalimbali ambavyo vinakuja baada yetu. Nikwambie tu alamsiki.